Wanamuziki wa Afrika na mkono wa Illuminati na Freemason. Kanye West alishawahi kukiri na kusema anajuta, lakini anaogopa kuongea sababu anaweza kupoteza kila kitu ikiwemo uhai, utajiri, umaarufu na nguvu zake. Alishawahi kumtoa kafara mama yake, lakini wakati anaanza muziki alikuwa akipingana na nguvu za shetani, hasa kwenye wimbo wake wa Jesus Walks, wimbo unaozungumzia magumu ya kushinda vishawishi na kumhitaji Yesu kwa msaada na ukombozi. Lakini mwisho wa siku alimezwa na nguvu za Lucifer. Anasema watu kama Pimp C, Tupac Shakur waliondoka mara tu baada ya kuwaanika Illuminati kwa kisingizio cha kugombana na Notorious Big, Big Poppa au Christopher Wallace alikuwa lebo ya Puff Daddy. Wanamuziki wengi wameuza roho zao kwa shetani, wakibadilishana na nguvu, pesa na umaarufu. Paris Michael Jackson alisisitiza kwamba Illuminati walihusika na kifo cha baba yake ambaye alikuwa mbioni kutoa albamu mpya kabla ya kifo chake. Michael Jackson alifariki akiwa na miaka 50. Michael Jackson alionekana akibadilika hali yake mara kwa mara, alionekana kama ni mgonjwa, na Michael alikuwa akiwaeleza mashabiki wake mara kwa mara kuwa maisha yake yapo mashakani. Kuna kundi moja la wachawi lilimuwinda kwa njama za kumtoa roho yake. Daktari wake alipatikana na hatia ya kumzidishia dawa kwenye onyesho la Annual Clive Davis Grammy Party lililofanyika Beverly Hilton Hotel. Whitney Houston alikuwa mmoja wa waimbaji, alikutwa amekufa ndani ya hoteli hiyo muda mfupi kabla ya onyesho hilo. Onyesho liliendelea kama kawaida, huku mwili wa Whitney Houston ukiwa ndani ya hoteli hiyo kama ratiba ilivyopangwa. Saa 3 baada ya kifo cha Whitney Houston, waandishi walijaa hotelini kutaka kujua kulikoni. Siku 7 kabla ya kifo cha Whitney Houston, Paris Jackson, binti wa Michael Jackson, alionya na kusema Illuminati wapo kila mahali, huku akionyesha picha za mafuvu na alama za nyota za pentagram. Alama za nyota ya pentagram. Whitney Houston alikuwa akijiandaa kuimba wimbo wa Jesus Loves Me, yani Yesu ananipenda. Katika sherehe hizo inaonekana Whitney alikuwa akashapata imani mpya aliyotaka kuieleza katika onyesho hilo. Alitaka kuwaonyesha kuwa anajaribu kutua mzigo na kuachana na nguvu anazozipata zinazomsaidia jukwani kama wenzake kina Rihanna, Beyonce, Madonna na wengine. Wiki moja kabla ya kifo cha Whitney Houston, Madonna alifanya onyesho la muziki na kutumia alama na ishara zijulikanazo kama Kabbalistic and Luciferian Illuminati symbol, akiwaacha mashabiki na maswali mengi yasiyo na majibu. Walijiuliza, je, mashabiki hao walikuwa wakishuhudia Mungu mke akishuka kutoka juu na kwenda kuzimu huku akitoa ombi la mwisho? Usiku ule alipokufa Whitney Houston, mwanamuziki mwingine Nicki Minaj alitumia ishara kama zile za Madonna. Onyesho lake aliliita Roman Holiday, akitumia staili itwayo Exorcism of Roman. Katika onyesho lake, watazamaji walifurahi na kushangazwa walipomwona Nicki Minaj akielea hewani mithili ya malaika, akionekana kana kwamba amekufa mwisho mwa onyesho lake. Wakati anaingia ukumbini, alivalia vazi la rangi ya zambarau, rangi inayotumiwa na wapagana wa Babeli, huku akisindikizwa na mtu aliyekuwa amevaa kama Papa Vatican. Alimaanisha nini kuvaa hivyo? Wimbo Minaj ulikuwa unaitwa Little Roman or the Child of Devil. Pengine Minaj alimaanisha yeye ni mtoto wa shetani. Wimbo uligusia ibada kwa Mariam na mama mtakatifu akionekana kuchukuliwa hewani na kuelea huku akiwa kana kwamba amekufa. Wimbo huo ulihusu kile kinachojulikana kama mind control, ukisema kwamba kuna kundi la watu controllers waliopanga kutumia madawa, drugs na tiba ili kuharibu ubongo na kisha kutawala watu. Minaj alidai watu hao wamebadili taifa la Marekani ambalo lina nguvu kubwa duniani kote, na hivyo wako mbioni kuubadilisha ulimwengu wote kwa kutumia taifa la Marekani ambalo kwa sasa wana nguvu kubwa katika kuliongoza taifa hilo. Baadhi ya maneno ya wimbo huo: take your medication Roman, take a short vacation Roman, you will be okay, you need to know your station Roman, some alteration on your clothes and your brain. Take a little break, little break from your silencing. Siku mbili kabla kifo chake, Whitney Houston alionekana hadharani na waandishi wa habari wakampiga picha akiwa na alama za ajabu mwilini mwake. Mkono wake ulionekana kuwa na jeraha kana kwamba alikuwa amekatwa na kisu, na miguu yake ilionekana kuwa na matundu yaliyokuwa yakitoa damu. Je, Whitney alitembelewa na watu fulani chumbani kwake akiwa anajiandaa kutoa onyesho lake kwenye sherehe za Annual Clive Davis Grand Party na wakamtoa damu kama kafara za imani zao? Akihojiwa na Piers Morgan kuhusu kifo cha Whitney Houston, mwanadada Chaka Khan alidai fani ya muziki imekuwa ya kishetani, kisha akaongeza inatoa watu kafara. Maswali juu ya vifo vya Michael Jackson, Whitney Houston, Tupac na wengine ni mengi na hayajibiki. Na kama tunataka kujua ukweli ni kwamba kamwe hatutajua kwa akili ya kibinadamu. Hata hivyo, kuna ajuaye siri zote. Shetani ni katili, anatoa nguvu, umaarufu na pesa kwa muda tu, baada ya hapo anakupoteza. Ni sawa na mfuga kuku wa nyama, anafanya bidii zote kuwapa chakula cha gharama, dawa, malazi na nyama ili wanenepe. Wakishanenepa tu anawachinja apate faida yake. Kama kuku wangetambua wananenepeshwa kwa makusudi ya kuchinjwa, wasingekubali na hata kutorokea mbali wakwepe kisu cha mchinjaji. Itaendelea. Shukrani kwa Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe, Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na wababa wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.